Kama kuna mchezaji mwenye wakati mgumu katika kikosi cha Yanga basi ni Michael Sarpong ambaye ameonekana kutokuaminika ama kutokuaminiwa na kelele ambazo zilikuwa zikipigwa kuashiria kwamba atolewe au nafasi yake achukue mtu mwingine katika mchezo dhidi yao na Namungo ambao walikuwa Yanga ugenini kule na wametoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa liko vipi vipi hili ama mambo yako vipi, nitakufahamisha hapa kuhusiana na kila kitu ambacho kiliweza kuweza kuendelea kule Ruangwa mkoa wa Lindi katika uwanja wa Majaliwa Namungo ambao ndo wanaotumia uwanja wa nyumbani. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati, na ni ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamishana, wote kuweza kufahamu ni kipi ambacho kimeendelea kuweza kuchukua nafasi. Mambo ni mengi sana na ligi ndio hivyo inaelekea ukingoni, ligi inaelekea kuweza kumalizika. Nasikia mnyama amechabangwa kule Afrika ya Kusini, ameshindwa kuweza kutamba mbele ya Kaizer Chiefs. Sasa huo sio mjadala wetu sana. Mjadala wetu ni kuhusiana na matokeo ya kule Ruangwa na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Kama kuna mchezaji ambaye ana wakati mgumu kama ambavyo nilivyosema pale mwanzo, basi ni Michael Sarpong ambaye alionekana kupwaya kabisa kwenye mchezo dhidi yao na Namungo na kuwapelekea mashabiki kuweza kupiga kelele kwamba atolewe au aondolewe kwenye nafasi ambayo alikuwepo, na ikaonekana kwamba hakuwa na msaada kabisa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, na ndio maana kelele zilikuwa ni nyingi sana. Mchezaji huyo raia kutokea nchini Ghana ambaye alianza sambamba na Yacouba Songne, lakini licha ya kazi nzuri iliyofanywa na Tuisila Kisinda na Saido Ntibazonkiza kuweza kuwalisha mipira washambuliaji hao, lakini walishindwa kuweza kupachika mabao au walishindwa kuweza kufunga. Sarpong ndio aliweza kuongeza hasira zaidi kwa mashabiki wa Yanga, kwani aliongoza kwa kupoteza pasi na kupokonywa mpira kirahisi, jambo ambalo wanaamini kwamba limewakosesha Yanga ushindi kwa kipindi cha kwanza. Yaani kama Michael Sarpong ndiye ambaye amewanyima ushindi Yanga katika mchezo huo ambao waliweza kukutana na Namungo. Licha ya Yanga walifanya mashambulizi mengi sana langoni mwa Namungo, lakini mipira mingi ilikuwa ikifika kwa Michael Sarpong ilikuwa ikichukuliwa na timu pinzani, hivyo mashabiki kushindwa kuvumilia na kuanza kupiga kelele kwamba aondolewe ama atolewe nje ya uwanja na nafasi yake iweze kuweza kuchukuliwa na mtu mwingine. Mashabiki wameonyeshwa kutokuridhishwa kwa mara nyingine tena na kiwango cha Michael Sarpong kwenye mchezo huo, na ukitazama kwenye baadhi ya michezo ambayo Yanga amekuwa akiicheza bado ameendelea kuweza kupata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza, licha ya kwamba wadau wengi na baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Michael Sarpong anahitaji kuweza kupumzishwa na nafasi yake kuweza kupewa mtu mwingine ili pengine inaweza kumsaidia kuweza kumrejesha katika hali ya mchezo, kwa sababu anaonekana sasa hivi ameshakwisha kuweza kupoteza ile ari ya kuweza kupambana kutokana na pressure hizi za mashabiki na namna ambavyo amekuwa akimpigia kelele na hizo taarifa za kutokuridhishwa na kile ambacho anakuwa anakionyesha. Kwa hiyo huenda Michael Sarpong akawa hana muda mrefu sana katika kikosi cha Yanga endapo ataendelea na mwendo huu au kama itaendelea kuwa hivi, maanake ni kwamba huenda Yanga wakaamua kuweza kuachana naye na kuweza kutafuta mbadala au kuweza kumtafuta mchezaji mwingine wa kuweza kuichukua nafasi yake. Michezo mbalimbali Yanga pia imekuwa ikizungumziwa kuhusiana na kutengeneza nafasi, na kama ambavyo kwenye mchezo wa Jana Yanga ilijaribu kuweza kutengeneza nafasi nyingi sana. Tatizo lilikuwa ni kwenye eneo la mwisho, kwa maana ya washambuliaji. Kule ndo kulikuwa kunaonekana kuna tatizo. Mipira mingi ilikuwa ikipelekwa, pasi nyingi zilikuwa zikipigwa, ila kumalizia ndo ikawa ni changamoto. Na safu ilikuwa ikiongozwa na Michael Sarpong, Yacouba Songne, hao ndio walikuwa wakiongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kwa hiyo bwana Sarpong amekutana nacho kutoka kwa mashabiki wa Jangwani, na mashabiki wamethibitisha kwamba hawaridhishwi na kiwango cha Michael Sarpong katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa nini kinafuata sifahamu, ila kelele hizo pia huenda zikawa ni majibu au zikatoa suluhisho la kwamba nini kifanyike. Na nafahamu kwenye taarifa mbalimbali pia tumekuwa tukisikia taarifa kuhusiana na mabosi wa Yanga kwamba kocha Nasreddine Nabi atapewa nafasi pia ya kuweza kupembua kikosi chake na kuona kwamba nani atabaki kwenye msimu ujao, kwa maana msimu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika, na nani hatobakia katika kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo huu ndio wakati ambao Nasreddine Nabi anaendelea kuweza kuiandaa vyema ile ripoti yake, na itakapotoka basi usishangae baadhi ya majina yakiwa yametajwa kwamba bwana hawa tutakuwa nao, lakini hawa ndio basi tena hatutakuwa nao kwa msimu ujao. Hayo ndio maamuzi ambayo yanaenda kuweza kufanyika. Unazungumza kuhusu nini kwenye hiki kuhusiana na Michael Sarpong, lawama ambazo amezichukua tena, na mashabiki wanasema kwamba yeye ndiye ambaye ameikosesha matokeo ya ushindi timu ya Yanga. Wewe mtazamo wako ni upi? Unaungana na baadhi ya mashabiki kwa asilimia ngapi? Utaandika tu maoni yako hapo na nitayapitia. Asante na big up sana kwa Alex Mgimwa. Haya, asante sana kwa maoni yako ambayo umeweza kuweza kuyaweka. Alafu pia big up sana kwa Thomas Nyarusanda. Anasema yeye amechoka kila siku sare tu. Ndicho ambacho amekiandika Thomas Nyarusanda. Alafu Nixon Shedrack, Nixon Shedrack, asante na big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na wengine wengi tu ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up, Zarunamo na Jimba, Patrick Dominic aka Papli Gwanda, kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe, na mimi ni kazi yangu kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Bado zipo taarifa nyingi mbalimbali za kuweza kukufahamisha. Nikutakia wakati mwema kwa sasa.